Esther Passaris, oh my God, what kind of a leader is this? What kind of a women rep are you? Shame on you. This particular women rep of Nairobi, I don't know, hapa hakunanga. Nothing there. Empty. Empty shell. Ni wenye unaambiango, ni kabati tu imejaa meno. Huh? Hakuna kitu ingine because hapo, ai. Now I understand Miguna, Miguna, Miguna. I understand you now better. I definitely know mbona unakuanga so harsh on this particular lady. I know. Because kama unaweza piga makofi because vijana wanauliwa, because akijana Albert Ojwang alikufa in a police station and right now you are trying to mock the Gen Z and millennials of this particular country. What kind of a leader are you? Shame on you. Hey guys, the reaction video of this particular women rep of Nairobi is disgusting. Esther Passaris. So mlikuwa umeenda kukulana na yeye ama ni hutuambii? Because mbona umetokelezea yeye all of a sudden we were with the DIG Langat. We were in the same room. Mbona hutaki kutuambia what was happening? Because I believe what Esther Passaris stands for, it's bullshit. Mimi nifaa kuanga naangalia huyu madha namuuliza jamani. Mliona aje mkamchagua? Mlichagua nani? Nairobi people. Hey, hapa napo mlituangusha. So this is what Esther Passaris said yesterday. I was with DIG Eliud Langat when the news broke. He was completely out of the loop. His composure reflected genuine surprise, not that of someone aware of, let alone involved in the death of Albert Ojwang. Let the investigations be thorough and impartial. The real perpetrators must be brought to book, not scapegoats. This BITCH B. Esther Passaris. Mimi nadhani yanga unakuanga na akili imebaki, but I don't think so. I don't. So these are the type of leaders wa Kenya mulichagua asubuhi na mapema. I'm not even surprised. Huu dawa yake inakuanga tu Miguna Miguna. Because venye hasa ameanza kubehave hivi, mnajuanga the famous street in Nairobi venye naitwaje? Mnaijua? That of Jeff Koinange. Do you know it? Mnaijua? I think that is where Esther Passaris belong. I don't agree with you completely. And everyone is just asking, where were you? Esther Passaris, so you are still involved in this particular whole case. You are still involved in this particular scenario. A women rep? Watu wa Nairobi, ni usingizi mulikuwa ama ni nini? You gave us a very good senator, that is Senator Sifuna. A worse governor, Sakaja. But sasa ondokea sasa Sakaja, mkatupatia matope. A women rep ambaye ni matope kabisa. Sasa heri Shebesh. Mlikuwa mnasema Shebesh sio mzuri. I think Shebesh was way better than this. Huyu Passaris na. Hakuna kitu wanga na stand iko na akili by the way. Hebu angalia hata last year venye alikuwa naambia Gen Z, sijui Gen Z endeni mkakufe, and he was cheering about it. Hey, wamekufa, leo wamekufa watano, kesho watakufa. You know, what type of a leader is that? I hate to see this. We need change leaders. Tunataka, in fact, ukiona a woman representative somewhere talking about this in this way, you even feel ashamed of them. Na hana adabu, mtu anakuja analukisha mdomo huku. Sijui ya Kenya it happened like this. Shame on you. Shame, shame, shame on you. This is not the way to go. Esther Passaris, guy, of all the people. Hey!
Agombo yanyi. Agombo, agombo, agombo nanyi. My guys, I can guarantee you that hizo ni hadithi za Abunuwasi. Chenye Esther Passaris amekuja akasema hizo ni hadithi za Abunuwasi. Because Esther Passaris unataka kutuambia mlikuwa na DIG Langat. Na this is not the first time. Nishasikia kijana fulani tu mwingine ameuliwa. Nikasikia na yeye Ichung'wah amesema, "We were with that particular suspect. On that particular day, we were with that particular suspect." I don't like this. This is not the way to go. If we continue in this particular same route, I think we are done with this. Nairobi jamani. Hey, we need an able leader. See, Nairobi. Hey, because watu kama Passaris, huyo I think hawataipata kiti ingine. Na mukiwarudisha. Mimi in fact kuna leaders naangalia hivi. Naona hao wakirudishwa hata sijui utasema aje, nitasema Wakenya hamjai soma. Number one, it is Doyen mwenyewe. Doyen akirudishwa, mimi nataka arudi kwao. Kwao Sugost. Arudi huko Sugost. Doyen akirudishwa, huo nitajua Wakenya bado akili haijamea. Mtu kama Passaris akirudishwa, akili bado haijamea. Sakaja, you have failed totally. Huo ukirudishwa, sasa tuondokee hao. Do you know that kuna viongozi watarudishwa kaa kina Sudi? But we don't judge. Ati Sudi akiwa amerudishwa kwa kiti. Hai. Hiyo inafaa kukushow venye watu wa hiyo area venye wako. Watu kaa kina Senator Cherargei wakirudishwa. That will show you what type of people are. Hey, my guys. Watu kaa kina Farah Maalim. Yani mafala tu. Huh? Fala tu. Mtu hata alienda akapatiwa jina naitwa Fala. Farah Maalim. Fala. How? Yaani waliketi hivi wakamuita Fala. Na yenyewe Fala ni Fala. Unajua kuna wale watu wanaitangwa majina ya kondoo na ukimwangalia vizuri unaona huyu ni kondoo. Sasa sijui Passaris ilimaanisha nini because huyu akili ya nanga. Mimi sionangi akiwa nazo. Sijahai ona hata aki overthink about something. Yaani anachukuanga direction tu yenye iko karibu tu cho cho cho. Pahali anapata kachek. Ha? Mahali anaangushiwa kapesa. Anaishia hiyo side na kwenda nayo kabisa. I hate to say this that I'm ashamed of the leaders that we have right here in Kenya. I'm ashamed completely of this particular type of leaders. Hey! Haki ya Ngai. Si hata heri angenyamaza. Ye hasikii hiyo mdomo yake inanuka by the way. Si heri tu angenyamaza atulie. Kama unajua utaongea alafu uanze kuhurt feelings za Wakenya at this particular moment, why bother talk about it? You should have kept silent on it. No one could have even bothered with you. Hata hakuna mtu angewahi shughulika na yeye tena. But as a leader, as a national leader, coming out to talk this particular type of a way, I don't think so. Leaders, unaambiangwa hivi, there is a time to talk and a time to keep quiet. Right now is a time for you to keep quiet because you have not shown a way of connecting with Kenyan civilians right now. Sasa unajifanya uko kwa gava, kwa gava, Jifanye tu miaka mbili tatu utakuwa nje. In fact, sasa nyinyi mtaenda kuozea Kamiti. But then what are the duties of women rep? Because I have seen a lot of women reps here in Kenya hawajuangi nini wanafaa kufanya. Kazi ni kuzungusha huku marina tu jamani. Na in fact there are so few women rep ambao wanajua kazi zao. Few. Very few.
Tukianzia na Murang'a walianguka, Kiambu walianguka. Kiambu ni nani? Hata Kiambu I think walianguka. Kiambu si wa Muratha? Ama wa Muratha ni wa wapi? Because huyo ni total failure. Instead of advocating for boy child's rights, advocating and one funny thing, women rep, mnafaa kuwa mkiangalia watoto wenu venye wako, kama wanatreatiwa vipoa na gava. Because I think one of your duties is to advocate for youth and women. That is the reason. Hamko hapo kutetea wazee, mko hapo kutetea vijana, youth. But right now you are total failures. Shame on you. See you in the next. Peace.